Serikali imekusudia kuokoa sekta ya kahawa nchini kwa kuanzisha mpango wa kitaifa unaolenga kuongeza uzalishaji wa mapato ya wakulima wa kahawa nchini. Kupitia mpango wa taifa wa kuinua kahawa unaotekelezwa na shirika jipya la ushirika la wakulima nchini KPCU, wakulima pamoja na vijana zaidi ya 200,000 wamepata mafunzo katika kituo cha Kalro, eneo la Ruiru katika kaunti ya Kiambu, huku mafunzo haya yakiwahusisha wakulima kutoka kaunti mbalimbali. Aidha, mpango huu unalenga kuhamasisha matumizi ya aina za kahawa zenye uzalishaji bora na udhabiti dhidi ya wadudu. Hatua za kukuza matumizi ya kahawa nyumbani zinalenga kuongeza thamani, huku wakulima wakilenga kupata vipato bora.
We hope that these coffee extension champions would assist the farmers at the grassroots level or the ward level in terms of improving their yield and their quality and improving in terms of production, because the main agenda of this program is to raise the production from 50,000 metric tons to 150,000 metric tons or above that.
We will be able to tell the ward coffee champions who have been brought here for training on how to select the varieties and how to establish the varieties, their suitability, their advantages and disadvantages. Then from there, we look at the management practices in the farm. And these are the constraints that we are finding in the industry.
Ningependa kuambia wana youth, kuna nafasi mingi sana kwa hii kahawa juu kuna opportunities mingi. For example, kuna grafting, kuna pruning, kuna spraying. Unajua, we are here to fill the gap between the farmer and the market.